Mtazamaji, tunaendelea na lile sakata la baba ambaye amekuwa akiwafanyia uchafu watoto wake wa kuwazaa, na hapa leo niko na mke wake, lakini kumradhi, hatutomwonyesha sura yake na hata sauti yake tutaibadilisha kidogo, haitakuwa sauti ile ambayo watu wameizoea, na hii yote ni kulinda utu wa watoto wake na yeye mwenyewe. Mtazamaji, ni kitu ambacho kinaumiza sana, lakini hatuna jinsi, kila kitu kinakuja kwa sababu, na tunamshukuru Mungu kwamba watoto hawa wamekwenda kwenye matibabu na bado hatujapata ripoti kutoka kwa daktari kwamba ni watoto wangapi ambao wamelawitiwa na kubakwa na baba yao mzazi. Niko na mama atakwenda kutuhadithia historia ya maisha yao, wanaishi maisha gani ambayo yanapelekea haya mauchafu kutokea ndani ya nyumba yake. Karibu na pole.
Asante.
Usitaje hata majina yako, sitaki hata kusikia majina yako kwa sababu wapo watu watajua ni fulani, na hii itakuwa kidogo mtaani, wewe pia inaweza ikakuletea shida ile.
Mm.
Si unajua binadamu tumeumbiwa aibu eh?
Ndio.
Hebu niambie, ni maisha gani unaishi na yule bwana? Historia, mlioana lini, mlikutana wapi na maisha mnayoishi
Maisha nayoishi na huyu bwana, tumeoana ilikuwa 2010 ndo tulikuwa Bukoba.
wapi? Mlikuwa mnaishi huko huko
Tulikuwa tunaishi Bukoba 2010.
2010? Huyu binti mkubwa sio wa kwako, kwa sababu ana miaka 18. Yule ni mtoto wa nani
Wa mke mwenzangu.
ambaye mama yake yuko wapi?
Yeye yuko huko huko Bukoba.
Na wewe ndio ulikuwa unamlea. Ulimchukua akiwa na umri gani?
Umri kama miaka, alikuwa na miaka 4.
Miaka 4. Okay, nakushukuru sana. Tuliongea naye jana akasema umekuwa ukimpa malezi mazuri na anakushukuru tu. Hebu nikuulize, baada ya kuona na huyu bwana mkiwa kule Bukoba, nini kiliendelea mpaka sasa hivi mmekuwa mko Mwanza?
Maisha yaliendelea, baadaye akawa amehamisha mawazo, akaamua kuhamia Mwanza na kuja tuhamie Mwanza, tukaishi Mwanza. Tulikubaliana, tukawa tumeambatana kuja Mwanza. Tulivyohamia Mwanza, tukaanza kuishi kwa wakazi wa Mwanza. Tumeishi Mwanza, tulipoanzia kupanga tumeishi mwaka mmoja na nusu. Tulipoenda kupanga kwa mara ya pili, tumeishi miaka 6. Tumetoka pale tulipopanga mara ya pili, tunahamia huko alikojenga. Lakini katika ujengaji wake wa nyumba na ununuaji wake wa kiwanja hakuwahi kunishirikisha hata siku moja.
Wewe ulishtukia tu nyumba imeshajengwa?
Imeisha, nilihamishwa na bebwa napelekwa.
Na wakati huo mlikuwa mnaishi maisha gani? Bado mlikuwa mnapigana, kupiga na kufanyia ukatili kama ambao tumeusikia, au alikuwa ni mzuri tu?
Alikuwa tu vizuri, lakini ndio hivyo ukorofi ukorofi unapitamo. Bado tuko kwenye upangaji, alikuwa anaweka hela zake sehemu ya viatu kwa juu. Hela baadaye zikaja zikaibiwa, zikabebwa.
Alikuwa haweki benki?
Sijui sasa kama zingine alikuwa anaweka benki au la.
Alikuwa anafanya kazi gani?
Alikuwa anafanya kazi ya gym.
Gym, mazoezi.
Kazi ya mazoezi.
Yeye ni mwalimu au yeye ni nani? Au anafanya kwenye hizo ofisi za gym ambazo kazi zake alizokuwa anafanya mle ndani ni nini?
Alikuwa kwenye ofisi za gym. Mwanzo kazi alizokuwa anafanya, alikuwa anauza nguo mtumba. Alikuwa anauzia pale Nera, njia panda, ndo wakaja wakawahamisha serikali. Walivyowahamisha ndo akawa ametafuta, sijui alipata tajiri ndo akawa amempa hiyo gym, sijui mimi kwa sababu alikuwa anasimamia gym ya mtu, sio kwamba alikuwa
Alikuwa anasimamia? Aha, okay. Na hebu sasa nikuulize, wewe uliendelea kumlea mtoto wake ndo wewe ukapata watoto wako wangapi?
wanne.
Wewe una watoto naye wanne. Mlihama mkahamia huko tulipowakuta jana.
Jana.
Mlihamia huko lini?
Sasa hivi tuna miaka 4, tumehamia, binti yake anaingia form 1.
Mlihamia binti yake anaingia form 1.
Anaingia form 1.
Lakini nikuulize mami, wakati tumeongea na binti yake huyu mkubwa, alisema babake alianza kumwingilia akiwa na miaka 8 Na nyakati hizo wewe ulikuwa unaishi naye, ulikuwa unaona hivyo vitendo au uliwahi kujua?
Ndio nilikuwa na Hamna, sikuwahi kuona wala kujua.
Wewe ulikuja kujua lini kwamba amekuwa akimwingilia binti yake?
Mimi nimekuja kujua hivi karibuni baada ya kukutana, nilikutana na karatasi ndani ya nyumba ambayo binti alikuwa ameiandika kwa masikitiko makubwa. Ameandika kwamba siku akienda kwa mama yake mzazi atamsimulia haya yanayomkuta. Lakini mimi alidai alikuwa ameogopa kuniambia
Aliandika haya yanayomkuta ambayo ni yapi?
ya babake kumwingilia kimwili na anavyoteswa mara kwa mara, anapendwa kupigwa. Mara kwa mara kufanya hivi, yaani kumwogopesha ogopesha ili asiwe karibu na mimi, akaniambia chochote.
Na wewe? Okay, na kuhusu watoto wako, kwa sababu kuna huyu mtoto ambaye anasoma darasa la 6 na yeye pia alisema babake alianza kumwingilia akiwa darasa la 2. Alianza kukwambia baba anatuingilia ni yupi?
Huyu mdogo
Huyo wa kwako ambaye anasoma darasa la 6.
ambaye yuko darasa.
Alikwambia nini?
Mimi nisikuwepo siku hiyo, nilikuwa nimetoka nimeenda kwenye shughuli zangu, huwa na bustani zangu huko. Nikawa nimeenda kuangalia, siku hiyo ilikuwa siku ya madrasa, nikamwambia mkiamka mwende madrasa. Walivyoamka waliruhusiwa hao wawili, yeye akabakizwa, ndo kufanyiwa huo unyama. Kuvuliwa nguo, akaingiliwa kimwili lazima.
Na amekuwa alivyokuhadithia wewe, alikuhadithia kwamba anamwingilia, anambaka na kumlawiti?
Aliniambia baba ananilazimisha kuniingilia, ndivyo alivyoniambia.
Ulijaribu kumkagua?
Sikumkagua.
Na ulichukua hatua gani?
Nilichukua hatua ya kumuuliza baba yake, na ndo chanzo cha yote haya.
Baada ya kumuuliza ilikuwaje?
Ndio akaniambia unaniletea ushenzi na upumbavu, mimi naweza nikafanya mambo ya namna hiyo kwa mwanangu. Sasa kuanzia leo nikasema hivi mtoto wa mwenzio unaweza ukamfanyia hivyo? Kumbe ni mtoto wa mwenzangu, sio mtoto wangu, simzai mimi. Sasa utajua pa kuwapeleka au watoto. Wao watoto ni wa kwako. Kwanza watoto sio wa kwangu. Watoto wa kwangu mimi nafanya mambo yangu, wewe unaniletea upumbavu, ushenzi. Kwanza hao watoto kwanza leo sio wa kwangu, siwajui na siwatambui.
Na ndo alikufanyia nini baada ya kumuuliza?
Baada ya kumuuliza nikamwambia mimi ndio hivyo nishamaliza, ukiendelea na kupeleka kwenye nini? Kwenye sheria. Unazijua sheria wewe, ndo kunichukua, kunipiga, kunikanyaga, kunimwagia maji, kunifungia.
Akakufungia kule tulipokukuta.
Akanifungia, alinifungia kule nyumba kubwa, kuna kikorido fulani, akanimwagia maji, akaniambia leo ni kukaa humu humu, hamna kula, hamna kufanya nini, ukae humu humu.
Ulilala huko?
Nililala mle.
Kwenye kile chumba ambacho huwezi kulala chini? Kwenye kile kikorido ambacho nilikiona?
Chini, hicho hicho kama ulikiona.
Ulilalaje pale?
Humu humu nililala hivyo hivyo, nimejikunja ndio.
Ukiwa umekaa? Mtazamaji, hiyo korido anayoisema mama huyu ni sehemu ndogo kama hii meza yangu. Panalingana na hii meza eh?
Ni padogo.
Ni sehemu ambayo huwezi kunyosha miguu, huwezi kujilaza. Na ukweli kama alimlaza pale, huo ulikuwa ni ukatili mmoja mkubwa sana. Ulilala pale siku ngapi?
Nimelala mle siku moja.
Siku moja. Baadaye alipokuja kukufungulia,
Alinifungulia akanirudisha chumba kingine, lakini nikiwa chini ya ulinzi, siruhusiwi kutoka nje. Nimo.
akakufungia kwenye chumba kingine. Hiki pale pale kwenye corridor alipokufungia, ukalala hapo siku moja, alikupa chakula?
Kile hakifungwi. Alinipa chakula ndio.
Alikuletea. Kwa hiyo alikuwa anafungua mlango, anakupa chakula, anafunga.
Niletea chakula. Akafunga tena.
Na alipokuleta huku kwenye chumba tulichokukuta, kulikuwa kuna magodoro na kila kitu.
Alivihamisha chini.
Akakuacha unalala pale sakafuni
Yaani ulivyoanza tu ugomvi sikulalia tena godoro lake.
mpaka leo.
Mpaka leo, mpaka hiyo jana nilikuwa sijalalia godoro lake. Ulivyoanza huo ugomvi tokea Ijumaa sijalalia godoro tena.
Na watoto wako walikuwa wanalala wapi?
Na watoto chini.
Alikuwa anakuja na kufungulia na waingiza?
Wapi?
Alikuwa akija kukufungulia mlango na kuingizia watoto, watoto walikuwa wamekufungia nao.
Watoto walikuwa wanalala wenyewe, wala hawakujua hata nilipo.
Aha, kwa hiyo ulikuwa ulali na watoto.
Mimi nimefungiwa huku, watoto wanalala kule wasijue kinachoendelea.
Halafu ikawaje?
Ikawaje alivyokuja binti yake siku ya Jumatatu, anaumwa, akafika asubuhi akagonga. Alivyogonga pale gate si limelala limefungwa, ameweka makufuli.
Akawa amemsubiri baba yake pale nje, mlango mdogo wa geti kama uliuona ule. Ehe, akawa amemsubiri pale, labda kuna atakayetokeza kutoka getini. Alipotokeza baba yake ndio akawa amemwambia naumwa, mimi nimekuja naumwa.
Wakati huo binti amekuja, wewe umefungiwa kwenye kile chumba lakini hujajua.
Mimi nilikuwa huku. Nilisikia kwamba binti kaja. Nilikuwa humo humo ndani ya geti, sijafungiwa, niko humo humo tu lakini sitoki.
Na hauonani na mtu yeyote.
Hakuna kuonana na mtu. Binti alivyokuja akatangiziwa huko huko asiingie wapi?
Kule ulipo.
Getini, getini. Ndio hivyo, lakini binti aliingia. Aliingia muda kidogo, baadaye akatolewa haraka. Yaani hata nisiongee naye, alinisalimia tu mtoto, akatolewa tena. Ili asijue kinachoendelea, akarudishwa kule ndani.
Nifo Miracle Uji ni uji wa maajabu, kwani unaleta hamu ya kula, unasaidia ukuaji wa akili. Uji huu ni mzuri kwa watoto, wagonjwa, wajawazito, wazee na kila rika, pia kwa wale wanaopenda kuongezeka mwili. Ukitaka kuuza na kununua, tupigie kwa simu namba 0759 66 55 55 au 0677 55 55 50. Instagram tunapatikana kwa jina la Flora_Nitetee tu au nifobeauty.p na YouTube kwa jina la Nitetee TV. Unapatikana kwenye maduka yote ya dawa na vipodozi, pia kwa mawakala wetu ambao wapo kwenye mitandao yetu ya kijamii. Huu ni uji unaotengenezwa kwa mchanganyiko wa matunda, magome ya miti na mboga mboga. Unatengenezwa na kusambazwa na Nifo Products. Tunaambiwa tupende vya kwetu.
Umemsikia mama jinsi ambavyo anaongea kwa uchungu mkubwa, na tulipofika pale kwenye hilo geti analosema nyumba ilivyojengwa, imejengwa kama ambavyo unaona, hili ndio eneo la nyumba. Na kuna geti liko hapa ambalo kwenye hili geti kuna nyumba ziko huku, lakini ukija hii ni barabara. Kwenye hii barabara kuna nyumba nyingine ziko zinatizama huku. Kwa hiyo mama alikuwa amefungiwa kwenye chumba kilichoko hapa ambapo mlango unatokea barabara iliyoko hapa. Lakini hapa kuna ukuta ambao umetenganisha chumba hiki alichofungiwa mama na chumba ambacho baba alikuwa akilala na watoto wake. Lakini hii barabara hapa kuna geti ambalo lilikuwa ile geti likifungwa huwezi kujua kinachoendelea kwenye hii nyumba kwa nje, ambapo ndio huko ndani ila kwa nje. Lakini chumba ambacho alikuwa akilala huyu baba ambacho alikuwa amejifungia na huyu binti yake ni chumba ambacho kina ukuta ulioshikana na ukuta wa chumba ambacho alikuwa amefungiwa huyu mama. Na ndio maana mama anasema kwamba alikuwa anamsikia binti wakati amerudi kutoka shule, lakini binti hakuweza kuonana na mama yake. Ehe, nini kilitokea baada ya binti kurudi shule na akakatazwa kuonana na wewe?
Kilichofuatia akawa amefungiwa kule huko kwenye hicho huko sebuleni mliko ukuta ninalala mimi, akawa amewekwa mle mpaka usiku. Wale
Ambapo hawezi kufungua mlango kuingia ulipo.
hawezi. Palikuwa pa mimi nilipo nimo ndani ya geti, amefungwa na kufuli. Na yeye alipo palikuwa mlango uko wazi alipokuwa, lakini mimi nilipokuwa palikuwa pamefungwa kote.
Kwa hiyo hawezi kukufikia.
Hawezi kunifikia.
Ulikaa pale, baadaye alikuhamishaje akakuleta kwenye kile chumba ambacho ulikuwa unalala chini?
Baadaye nilivyokaa pale usiku huo huo akarudi akaja akawapikia chakula.
Yeye mwenyewe ndo alikuwa anapika? Ulikuwa huonani kabisa na watoto wako?
Hakuna kuonana nao. Wasijue kama mimi nipo.
Kosa ni moja kumuuliza kwa nini umefanya ngono na mwanako.
Ndo hilo kosa.
Kosa.
Ndo kosa. Yaani hapo ndo vita vilianzia.
Na wakati jana tunakuangalia ulikuwa na majeraha mikononi, uliyapata wakati anakupiga?
Siku hiyo hiyo nilivyomuuliza hayo.
Na baada ya kukufungia aliendelea yeye kulala na watoto, ukawa unalala peke yako?
Yeye alikuwa analala peke yake na mimi peke yangu na watoto peke yao.
Pole sana dada. Na wakati huyu binti amerudi kutoka shule, akawa anafanyiwa ukatili wa kingono na kupigwa na huyo baba, ulikuwa unasikia?
Ndiyo nilikuwa nasikia.
Ulikuwa unasikia nini?
Nilisikia anapiga kelele wakiwemo ndani na watoto wenzake hao. Kile chumba mlichokuta mimi ndo nimehamishiwa sasa. Alipigwa, kakanyagwa, kavuliwa nguo, akaachwa uchi mbele ya wadogo zake.
Mbele ya wadogo zake. Alafu
Akatolewa kule, akaletwa huku getini.
akapitishwa huku barabarani.
Akapitishwa geti dogo hapo.
Akadumbukizwa huku getini. Mimi siku hiyo nilikuwa nimeshaambiwa nihamishe vya kwangu niweke hapo ili nije nirudi huku. Basi nililazwa jikoni. Jikoni chini, lala hapo chini, na hiyo ni nyumba nilijenga kwa hela zangu.
Kwenye zile kuni.
Pale kwenye jiko kuna kajiko fulani hapo tulikuwa tunapikia humo, ndimo nililazwa. Lala, na hiyo ni nyumba nilijenga kwa hela yangu, na humo waweza kulala.
Alikwambia nyumba amejenga kwa pesa yake.
Na humo waweza kulala, na hiyo ni nyumba pia.
Hebu nikuulize dada, huyu mume wako alikuwa anatumia kilevi gani?
Mimi najua anavuta bangi.
Na ile poda tuliyoikuta mle ndani uliwahi kuiona?
Hamna, sikuwahi kuiona.
Na huyu binti yako aliwahi kukwambia kama alikuwa anakorogewa kwenye maji anaambiwa kunywa?
Hakuwahi kuniambia.
Pole kwa yote yaliyokuwa.
Jana ndo niliyasikia hayo kwamba kuna anavyokorogewaga anapewa anakunywa.
Jana ndo ulisikia. Kuna wakati ulikuwa unapita muda mrefu bila kusikia sauti yake kabisa.
Nani?
Huyu binti mkubwa.
Kwa unafika muda mrefu hata usikii sauti yake.
Alikuwa wakati amekufungia huku chumba cha nyuma, alikuwa anakuletea chakula?
Alivyonifungia huku mbele, aliniambia nipeleke ndoo, vyombo baadhi nipeleke huko, na chakula nitapikia huko huko na kuoga huko huko, kama ni nje, kama ni wapi utajua mwenyewe. Siruhusiwi kuingia getini tena.
Mtazamaji, nadhani mimi ninayemsikiliza na niliona ile nyumba ilivyokaa, anavyosema alikuwa anahamishwa kwenye kikorido ambacho ni kama choo, ambapo kuna choo pembeni lakini kuna hiyo korido pembeni. Kwa hiyo korido alifungiwa pale sehemu ambayo unaweza tu kuchuchumaa lakini huwezi kulala. Lakini alivyotolewa pale akapelekwa kwenye kajiko kadogo tu ambako kamejaa kuni nje. Kuni zimejaa mle ndani. Akalala humo humo kwenye kuni. Lakini mateso yake hayakuishia hapo, akazungushwa huku nyuma ambako unamsikia anasema mara nyuma, mara huku, mara amepelekwa huku. Ile nyumba ilivyokaa imejengwa jengwa kama jela jela yani. Yaani kila sehemu kuna sehemu za kufunga funga. Kwa hiyo huyu bwana sidhani nia yake kama ilikuwa ni nzuri. Na mama huyu amepitia mateso makubwa mno. Nakuulize swali dada. Kwa nini hukuwahi kwenda kumshtaki mume wako kwa vitendo ambavyo alikuwa anavifanya?
Sikuwahi kwenda kushtaki sababu ya vitishio alivyo navyo. Akisikia chochote kimetoka ndani ya nyumba hii ananiua.
Mule ndani kuna silaha gani?
Sijui kuna silaha gani, maana mimi kule alipo siingiagi.
Sasa mlikuwa mnaishije?
Tunaishi hivyo dadangu.
Yeye alikuwa analala kivyake wakati mkiwa mnaelewana. Yeye analala kivyake na unalala kivyako.
Siku nyingine anakuja anaingia kule kwanza kwenda kuvuta madawa yake huko kwake huko, baadaye ndo anarudi sasa tena huku ndani kulala.
Huko kwako. Akiwa ameshavuta. Na akiwa amevuta anakuwa na hali gani?
Kulala. Anakuwa tofauti kabisa, anakuwa tofauti. Hata kama ni wewe mtu wa kawaida unakuwa umeshamuona huyu tayari kaishayavuta. Hata kama ni kubadilika huo usiku anaweza kabadilika, hata akaanza kupiga watoto, kuwakanyaga, sijui wajifuniki au sijui wanajifunua. Yani ni mateso.
Lakini tuliongea na mtoto wa dada yako, akasema kuna siku moja ulimkuta kabisa akiwa anafanya ngono na binti yake mkubwa.
Ndio.
Ulifanya nini? Ulimkuta akiwa anafanyia wapi?
Nilimkuta tulikuwa bado mle, tuko mle chumba na sebule, kuna kila kitanda na nini, bado tunalala. Sasa kile kitanda nikaja kushtuka mwenzangu kitandani hayupo, ambapo nilikuwa nishakuwa na fikira zile kwamba kuna mtu, kuna kitu anafanya. Kuamka nilimkuta kalala pale kwa watoto, yuko uchi wa mnyama. Nilivyoamka akakurupuka.
Alikuwa amelala na huyu binti yake mkubwa? Alikuwa ameshamaliza kumfanyia uchafu.
Amelala kwa, alikuwa naona ameshamaliza au ndo alikuwa sio anamalizia, sijui, kama vile nilimkurupusha.
Na ikawaje?
Baadaye nilivyomkurupusha akaniambia hivyo, una akili, mimi nilikuwa nafanya mambo yangu, nilikuwa nafanya fanya mazoezi, sijui nafanya fanya mazoezi hapo ukutani, wewe unakuja unajileta leta, mimi nikiwa nafanya mambo yangu sio unajiamsha amsha. Unajiamsha unaenda wapi?
Na binti alikuwa amevaa nguo au alikuwa yuko uchi?
Alikuwa amevaa. Huwa wanalala wamevaa mara nyingi wanangu, huwa anapandisha nguo taratibu, anaenda anapandisha, anapandisha, anawavua.
Anawavua. Anakuwa kuna kitu ameshawapa. Kwa sababu hata mtoto ukimvua si anasikia.
Anakuwa kuna kitu anakuwa ameshawapa naona, maana naona kuna anaanza anawapulizia, labda ndio huo unga, anaanza naona anawawekea mtoto.
Kwa mtoto anakuwa hasikii puani.
Mtoto anakuwa hoi.
Na ulivyomkuta akiwa amelala na huyu binti, ulijaribu kumuuliza binti yake?
Mimi sikuchukua hatua ya kumuuliza binti, nilimuuliza yeye mwenyewe kama yeye.
Kwa hiyo binti ukuongea naye chochote?
Binti sikuongea naye chochote, nikamuuliza baba yake.
Kwa nini ukuwa unawauliza mabinti zako?
Nikamuuliza baba yake, baba yake akasema wewe, mimi nilikuwa nawapaka dawa, sio mimi nilikuwa nafanya nini? Mara nyingi anapenda hiyo kauli, mimi nawapaka dawa wanangu, hawa ni wanangu, kwani ni wa kwako sijui nini. Mara nyingi anapenda hizo kauli.
Pole sana dada. Na huyu mwanaume amekuwa akimchezea, alianza kumchezea binti yako akiwa na miaka 8. Alianza kumchezea binti yake mkubwa akiwa na miaka 8. Na hawa watoto wako wengine wawili wana miaka mingapi?
Huyu ana miaka 8, huyu 10.
Una uhakika hajaanza kuwaingilia?
Wenyewe wanavyodai hajaanza kuwaingilia.
Mtazamaji, tulipoongea na mabinti zake walisema baba yao amekuwa akiwachezea wote. Kwa hiyo hilo tumwachie daktari ili yeye ndiye atakayetoa majibu kwamba wana usalama au hawana usalama. Na tutaendelea kuwaletea kile ambacho kitaendelea kujiri, lakini ukweli tumuombee sana huyu mama kwa sababu yuko kwenye wakati mgumu sana. Na watoto wake wanasema hawatamani kurudi kwenye ile nyumba kwa sababu majirani wameona na hivyo. Lakini hakuna jinsi, lazima waendelee na shule, lazima binti mkubwa arudi shule kwa sababu yuko kidato cha 4 ambacho ni kigumu kwa wakati huu kwa yeye, kwa sababu anafanya mitihani hivi karibuni na ni kidato ambacho anakwenda kumaliza na anaweza akafeli kutokana na haya ambayo yamemtokea. Naomba tumsaidie kwa chochote ambacho unaweza kumsaidia ili angalau tumwezeshe chakula na matatizo mengine ya hapa na pale. Kabla tujamaliza, ulikuwa unafikiria tukusaidie nini?
Yaani mimi nahitaji msaada mkubwa, nisaidie kulea wanangu hawa nilionao, maana msaada sina.
Usilie, usilie.
Alafu kitu kingine, ninadaiwa pesa za watu ambazo ni 270,000.
Pole.
Alinitumia nikamkopea ile pesa kama kunifoji. Ananiambia tafuta hela kwa ndugu zako, tafuta hela kwa jamaa zako. Akiwa ananiambia nahitaji mimi nifunge wiring ya umeme. Ile hela nimemkopea na nimemkabidhi, lakini hakufunga ile wiring. Ndani ya hizo 270,000 kuna 65,000 ambayo nilipewa na huyo dada uliyemuona jana, Dazereshi. Alikuja huko akiwa amekatisha mbao. Ile hela ilikuwa inatakiwa niwalipe wale mafundi. Wale mafundi wale, ye dada huyu kufika alikuta ametoka eneo la tukio. Ile hela nikaondoka nayo nyumbani. Ile hela huyu baba akawa ameipitia na kuipoteza mpaka sasa. Kuja kumuuliza akawa mkali, mimi nilishapoteza shilingi ngapi kwako? Mimi mbona hela zangu zimeshaibiwa nyingi tu, sisemi. Wewe tulia, nitafute hela, nikipata hela nitakupa hela, usinisumbue. Kwanza hiyo hela mimi sikuiona, sijui. Hela ya watu ikaenda hivyo. Huko niliko nakoishi mpaka sasa hivi nadaiwa hela za watu 270,000.
Unadaiwa shilingi ngapi? 270,000. Na ndani una chakula?
Ndani chakula kilikuwemo lakini ni kidogo. Maana sasa hivi tulikuwa tumeshawekewa amri ni kula mara moja tu, hakuna chakula cha unakula mara moja, ndivyo alikuwa ameweka amri.
Mnakulaje mara moja kwa siku?
Ndio
Kuanzia asubuhi mpaka asubuhi nyingine mlo ni mmoja.
ni mmoja kwa jioni tu, usiku
Ambao ni mlo gani? Na ni chakula gani mnakula?
ugali,
Ugali na mboga gani?
dagaa, dagaa na
Mtazamaji, kuna mengine unayasikia unashindwa kuyavumilia. Yaani huyu bwana alikuwa ni zaidi ya mkatili. Chakula anawapa mlo mmoja ambao ni adhabu, lakini yeye anakula wapi?
sijui alipokuwa anakula, maana toka alivyoanza matukio sikumpikia tena chakula.
Hujawahi kumpikia tena. Amekuwa akipika mwenyewe?
Pika mwenyewe anakula, siku nyingine anakuambia mimi nina siku 3 sijala, mimi sili, nyie nawahangaikia ili mle, hata mnisamini.
Basi mtazamaji, naomba tumsaidie mama huyu aweze kulipa hilo deni, Aishi maisha ya amani, japokuwa ndio kuna changamoto kubwa, lakini akilipa hilo deni ataishi maisha ya amani na angalau apate pia chakula. Sisi tutaendelea kumtembelea, tutaendelea kumfariji mpaka kipindi ambacho kesi yake itakuwa inaendelea kusikilizwa. Tunaomba tu sheria ichukue mkondo wake, sheria ikaangalie upande zote, upande wa huyu mama, lakini upande wa watoto na upande wa mshtakiwa mwenyewe. Watoto wanaendelea kwenda shule na mtoto wake mkubwa ataendelea kwenda shule ili asipoteze elimu yake. Hatuna la ziada, naomba kwa chochote ulichonacho kidogo tumchangie mama huyu. Sina la ziada, mimi ni wako Dr. Flora Lauwo. Asanteni kwa kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho na tunaendelea.
Akina mama, tulieni kimya. Leo nataka niwavujishie siri zote za mke wangu. Ya kwanza, alipokuwa mjamzito alikuwa anapenda uji. Huo uji ndo anawanywesha watoto, kamnywesha na babu yao. Gutukeni, acheni umbea. Huo uji unaitwa Nifo Miracle uji. Una miujiza.
Inaitwa Onja Ujirambe. Uji wa Nifo Miracle, uji lishe, uji tiba. Umetengenezwa kwa magome ya miti na ladha yake ni unasaidia ukuaji wa mtoto tangu akiwa tumboni, unachangamsha akili, kuimarisha mifupa na kinga ya mwili. Nifo Miracle uji, tamu ya watoto, kirutubisho kwa wajawazito na tiba kwa wazee na wenye vidonda vya tumbo. Pia Nifo Miracle wana uji wa matunda wenye vitamini zote.
Piga kelele kwa Nifo Miracle uji yake.
Sijamaliza. Nifo Miracle chai ni chai na ni chai tiba. Inachangamsha mwili na akili, inalainisha viungo vya mwili hata kwa waliopooza, inaongeza nguvu asili, inaboresha mzunguko wa damu na kutibu maradhi ya moyo, presha, kisukari na mengine usiyajua. Kwa oda za jumla na rejareja, piga simu sasa hivi 0759 665 555.